Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kheri ya sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii hapa ni Sport Info, taarifa mbalimbali, update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Maoni ya wachambuzi kutokana na mchezo wa jana wa Young Africans wakiwakaribisha Mamelodi Sundowns kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ilipokuwa majira ya saa 3 usiku pale. Lakini kikubwa zaidi kwa update hizi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, tembelea peji zetu pia za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kikubwa zaidi, mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo wa aina yake, tukishuhudia Masandawana na wananchi wakiweza kutoa sare ya bila kufungana, na kikubwa aina ya mchezo, mbinu za walimu Miguel Gamondi na Rulani Mokwena zikifanya kazi zaidi, tukiona tangu kwenye press conference vile ambavyo kila mmoja akizungumza mbinu zake na amejiandaa vipi na kikosi chake kukabiliana na mchezo huo wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini mchezo uliisha sare bila kufungana na tuliona mpira wa aina yake, Yanga kwa kiasi kikubwa akizuia na akishambulia kwa kushtukiza, tukiona upande wa Mamelodi Sundowns akimiliki mpira lakini njia zote zikifungwa, na tukiona Young Africans akiwakosa wachezaji wake mastaa watatu kama key player Kouassi Yao, Khalid Aucho na Pacome Zouzoua. Lakini ulikuwa ni mchezo aina yake. Na hapa niko na maoni ya mchambuzi Nazareth UPETE ambaye anatokea TBC1, lakini pia huyu kuwa mbali na mchambuzi ni mtangazaji wa kandanda, lakini pia ni mtangazaji wa Bongo FM kutoka pale pale TBC. Sasa kikubwa zaidi yeye kile ambacho amekiona katika mchezo wa jana wa Young Africans dhidi ya Mamelodi, yani mchezo wa wananchi versus Masandawana katika dakika 90, akitoa takwimu za kila mchezaji upande wa Mamelodi Sundowns na upande wa Young Africans, nini ambacho amekiona katika dakika 90 za mchezo wa jana, akisema kwamba isokee mechi ngumu, bora kimbinu, yenye nguvu na maarifa mno, ilikuwa ni intensity kubwa. Mechi ilihitaji wachezaji wenye utimamu mkubwa wa kimiili kwa sababu imechezwa kwenye unyevunyevu wa asilimia 84 na nyuzi joto 28. Yanga walishajua kasi ya Mamelodi na wana watu wengi ambao wana unyumbufu, walioruhusu wamiliki zaidi mpira kwenye maeneo ambayo hawatateseka sana wao kuzuia goli. Nidhamu ya juu sana, walijituma na hakuwa na abiria uwanjani. Walitengeneza nafasi hatari kuliko Mamelodi, ila Mzize, Aziz Ki na Musonda hawakuwa makini. Mamelodi kwenye umiliki mkubwa wa mpira, kikwazo kikubwa kwao kilikuwa ni ugumu wa Yanga kutowaruhusu kuamua mechi. Hawakupata uhuru mkubwa kwenye maeneo yenye hatari, na waliposhambuliwa golikipa Williams na Grant Kakena walizuia vyema sana. MUDATHIR Nazareth UPETE amempa tiki kubwa sana akisema kipindi cha kwanza wachezaji wengi wa Yanga walikuwa wanaachia haraka mipira sana kwa hofu ya kupoteza, walikuwa na presha kubwa, ila MUDATHIR alirelax na kuendelea na move zake. Ndiye mchezaji aliyepiga pasi nyingi sahihi kwa Yanga kwa siku ya jana. Alikaba haraka, alishambulia vyema, ndiye man of the match wangu siku ya jana. Mokoena daraja halisi la ubora, anapiga ubosi wa kiungo yule Shali, mwepesi kuachia mipira, kufungua na kupiga. Jana alikosa shabaha tu, ila ufikiri wake ulitosha kukupa jibu la uwezo wake. Dickson Job ameingia kwenye njia za Shalulile, Lorch na Ribeiro, tena kwa tackling na clearance bora sana. Ana timing sahihi mno kwenye mipira hiyo, si kila mtu hufanikiwa kumzuia Ribeiro. Aubrey Modiba aliingia kama kiungo, kamaliza mechi kama wingback wa kushoto. Kuna muda pale katikati alifanya pawe pagumu kwa Yanga. Alifanya kitu kibaya sana yule jamaa, anapiga kazi mno. Maxi Mpia Nzengeli kama siku zote tu, wala hakuwa na pressure na mpira, ana nguvu sana ya kulinda mipira na nafikiri ameweza kuenjoy zaidi hii mechi, dribbling, passing na kupora mipira. Yule Ribeiro ni mtu, Allende ni quality. Wazee, Baka alijiminyia zake Shalulile kule, Lomalisa akacheza vizuri na Kennedy Musonda. Kuna nidhamu kubwa sana eneo la Mkude, japo kipindi cha kwanza alizidiwa na pressure, ila cha pili ilikuwa ni hatari, amempatiki kubwa. Kimaliza Nazareth Upete akisema wasalam. Hayo ndio maoni ya mchambuzi wa soka na mtangazaji wa kandanda Nazareth Upete kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC1, lakini pia mchambuzi wa Bongo FM. Amezungumza baadhi ya vitu hapo. Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Na ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Lakini pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa, level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala kabisa na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni na Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada shule pale Kigamboni. Saluni zetu zinafunguliwa kila siku kuanzia saa 2 tu asubuhi. Wahi leo wala usiogope vioo, fika pale ufanye huduma kwa bei nafuu sana, kwa sababu tumedhamiria kukupendezesha kwa mwaka huu 2024. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kuanzia 2000 kama kupaka black, kupaka wave, scrub, manicure, pedicure, steamer na vitu vingine vingi. Lakini katika saluni zetu za kike ambazo zinapatikana Mikwambe Maliasili Kigamboni, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni na Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil, tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000, tunafanya simple makeup kwa shilingi 5000 na tunasuka aina ya mitindo yote ya nywele. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina moja la @jnrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.